Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa kushirikiana na Shirika la Posta, Wizara ya Kilimo na Mifugo, Wizara ya Maliasili na Utalii imefanikiwa kukamata zaidi ya kilo 300 za dawa za kulevya aina ya mirungi iliyokuwa ikiingizwa hapa nchini na hatimaye kusafirishwa kwenda nchi za Ulaya, hasa Uingereza kwa njia ya posta kwa kutumia majina bandia ya mlonge, moringa tea, dawa, majani ya mboga, tea leaves na moringa leaves. Kwa maana kwamba ilikuwa inaingizwa, mirungi ilikuwa inaingizwa hapa nchini ikiwa imewekewa lebo kwamba ni hivi vinavyotaja hapa moringe, lakini kumbe ni mirungi. Uchunguzi wa kimaabara kutoka mkemia mkuu wa serikali umethibitisha majani hayo yaliyokuwa yanaingizwa nchini kwa majina niliyoyataja yana kemikali aina ya cathinone ambayo inapatikana kwenye mmea wa mirungi. Taarifa za awali ambazo mamlaka ilizipata kutoka vyanzo vyake vya taarifa vya ndani na nje ya nchi zilibaini kuwepo kwa usafirishwaji wa kiasi kikubwa cha dawa za kulevya aina ya mirungi kutoka nchini kwenda nchi za Ulaya kwa njia ya posta, huku zikiwa zimepewa majina ya bandia, ambapo ilibainika dawa hizo zilikuwa zinaingizwa nchini kutoka nchi za nje kama majani ya mlonge na kufungwa upya. Zikishafika hapa nchini, zikishapokelewa, wanaopokea wanazifunga upya na kisha kusafirishwa tena kwenda nchini Uingereza, Kanada, Ufaransa na nchi zingine za Ulaya. Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya pamoja na mamlaka nyingine za serikali zinaendelea na uchunguzi wa kubaini ukubwa wa tatizo hilo. Kufuatia ukamataji huo wa hizi kilo zaidi ya 300 za mirungi niliyoitaja, mamlaka inawashikilia watu wawili kwa uchunguzi zaidi wanaohusishwa na hizo kilo zaidi ya 300 za mirungi iliyokamatwa na mamlaka. Swala hili la ukamataji wa mirungi hii iliyokuwa biashara yake inafanywa kwa kifuniko cha biashara mlonge haliwahusu wafanyabiashara halali wa zao la mlonge, hivyo wanaweza kuendelea na biashara zao. Aidha, mamlaka inatoa angalizo kwa wasafirishaji wote wa vifurushi kama vile DHL, FedEx, Swissport na wengineo kuchukua tahadhari, na endapo yatajitokeza mashaka yoyote kwenye mizigo ambayo inapitia kwao ili isafiri kwenda nchi mbalimbali, taarifa itolewe kwa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kwa ajili ya hatua zaidi, kwa sababu tusingependa makampuni haya, courier companies hawa wanaofanya shughuli zao kwa halali, wahalifu wayatumie kusafirisha dawa za kulevya kwa kifuniko chochote kile. Kwa hiyo tunawaomba makampuni haya yatoe ushirikiano mamlaka endapo yanakuta vifurushi vinavyoletwa kwao wanavitilia mashaka, ili sisi tuweze kufanya uchunguzi wa kina.
Kwanza ni kosa kufanya biashara, kuingiza au kusafirisha nje zao la mirungi ni kosa kisheria. Sasa inapokuja kwenye swala la adhabu, adhabu zinatofautiana kutokana na kiwango ambacho mtu atakutwa nacho. Ikiwa ni zaidi ya kilogramu 50, adhabu yake ni kifungo cha maisha. Ikiwa chini ya kilogramu 50 mpaka labda gramu kadhaa ni miaka 30. Kwa hiyo adhabu imetenganishwa kutokana na uzito wa dawa yenyewe.